Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Abdulrahman Kinana amemwagiza mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Leonidas Gama anasimamia na kuhakikisha soko kuu lililopo mjini Moshi linafunguliwa haraka iwezekanavyo ili kuwapa nafasi wafanyabiashara zaidi ya 300 kuendelea na shughuli zao katika soko hilo. Akizungumza katika siku ya mwisho ya ziara yake mkoani humo, Gama amesema kuwa taarifa kutoka serikali ya mkoa na baadhi ya wananchi zinaonyesha kuwa uongozi wa manispaa ya Moshi ulifunga soko hilo kwa kipindi cha zaidi ya mwaka mmoja kwa madai ya kufanya ukarabati, jambo ambalo halijafanyika hadi sasa. Taarifa zaidi na Grayson Kakuru kutoka mkoani Kilimanjaro.
Siku ya mwisho ya ziara ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Abdulrahman Kinana hapa mkoani Kilimanjaro ikampa nafasi pia ya kukagua utekelezaji wa ilani kupitia miradi mbalimbali iliyopo hapa mjini Moshi, huku akianza kwa kuhakikisha vijana waendesha pikipiki almaarufu kama bodaboda kuwa serikali itawekea mazingira bora ya kufanya shughuli yao.
Ni wajibu wetu, ni jukumu letu kurahisisha mambo, watu wafanye biashara, watafute riziki, mambo yao yanyooke. Hiyo ndio kazi tunayotakiwa kufanya, sio kuweka mikwara, hili hapana, hili hapana, hili hapana, hili hapana. Mwisho watu wanakuwa wavunja sheria. Nachukua pikipiki.
Mara baada ya kukamilika kwa mkutano huo uliofanyika katika viwanja vya kituo cha mabasi mjini Moshi, msafara wa Kinana ukajikuta katika wakati mgumu pale baadhi ya kina mama waliposimamisha, huku shida yao kuu ikiwa ni kufunguliwa kwa soko kuu baada ya kufungwa kwa zaidi ya mwaka mmoja.
Soko letu limefungwa, hatujui sababu, tunadanganywa kila siku. Soko linakarabatiwa, tumekuwa miezi mitatu ya awali na soko halijakarabatiwa.
Na hata wazee nao walikuwepo katika mlolongo huo.
Tunalia kama sisi wazee, tumelia, tumelalamika, majibu hatupati. Tunachoomba sisi turudi kwenye soko letu. Angalia hali zetu, kama mimi siwezi kuhangaika kama vijana.
Lakini kabla ya kutoa kauli yoyote, Kinana akaambatana na wananchi hao ili kuona soko hilo. Ndani ya soko hilo ni vumbi lililoganda katika viunga vya bidhaa, hali inaonyesha kuwa hakuna dalili yoyote ya ukarabati inayotarajia kufanyika.
Ilikuwa kwanza kuwatoa wananchi kabla hawajapata pesa, hawajapewa mkandarasi, ili wananchi wakitoka tu anaanza kazi. Wao pesa hawana, mipango hawana, mkandarasi hayupo, wanawatoa wananchi. Akili ya wapi?
Na basi kama ni hivyo, kuna mambo mawili ya kufanya.
Ama wanaanza kukarabati mwezi ujao, hawana hela, wananchi wasafishe eneo lao.
Na baadaye katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika viwanja vya Pasua hapa mjini Moshi, katibu wa itikadi na uenezi Nape Nnauye akatoa salamu zake za kisiasa kwa watu kujali maslahi ya wananchi kwanza.
Tunataka upinzani Tanzania uwe ni upinzani wenye lengo la kujenga, sio la kubomoa. Hatuwezi kuwa na mfumo wa vyama vingi ambao kazi yake ni kuvuruga, ni kuharibu. Ndio maana baada ya kuona hilo tukaamua tuende jimbo kwa jimbo, tufagie hii takataka tuondoe.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC Moshi.